Ikiwa utaanza kuwa selfish, ufanye mwenzako akose kuinuka kwa maisha, ataanza kuwa gharama kwako, ataanza kuwa mzigo kwako. Ukifinyilia bibi yako awe hawezi kuwa na shilingi kwa maisha, ufinyilie bwana yako iwe hawezi kuwa na kitu kwa maisha, ataishi wapi? Ataishi kwako, kukuomba na kukuitisha. Blanketi ni umekuwa selfish, umejikunja nayo peke yako. Mzee amepigwa na baridi, na ujua wanaume hushikwa na baridi kuliko wadada. So mzee ameshikwa na pneumonia. Nani atashinda hapo kumpepeta na kumpikia ndimu? Nani? Wadada niko kwenu. Sasa tumetoka kwa wanaume tuko kwa wadada. Nani atashinda hapo? I'm simply saying this. Jenganeni. Hakikisha hii duvet imefunika watu wote. Wewe vile unachukia baridi ndivyo wanachukia. Watch out for each other. Kaa kwa hiyo ndoa ukijiuliza ni nini inaweza improve bwana yangu, naye akaye akiuliza nini inaweza improve bibi yangu. Reason number two. Reason number two. Kijana yako Pariken, nani anaweza penda huyu mtoto kuliko huyu? Mama yako anaweza penda huyu mtoto, si wewe, si kukupenda wewe. Mama yako anaweza penda huyu mtoto kuliko vile mama anaweza mpenda. Mmenielewa? Now, wanaume tunaishi ujinga saa ingine. Unajijenga, unabomoa bibi. Unahakikisha anaga kitu kwa maisha, unahakikisha ndiye mjinga wa mwisho kwa ploti. Unasema ukiwachanua wanaendaga na vitu. Sasa ukienda mbele shida inakupata. Either ugonjwa, kifo ama nini. Nani ataweka maisha watoto wako maisha yenye wewe ulikuwa umewaweka? Kama uliacha bibi yako hawezi hata tafuta shilingi 10, uliacha bibi yako hata hajui rent ulipo aje, watoto wako wenye uli take all your life kuwajenga wataishi aje? Ni swali nimeuliza. Nauliza swali, si munijibu. Apostle, ukajafiatuka leo na usifiatuke. Aizo anaweza soma. Umenielewa? Kuna watu mnaishi vibaya juu ulikuta baba yako akitesa mama yako. Sasa uko na hiyo kasumba. Hii miaka tuko, msiposaidiana nyinyi wawili kujengana, hata hao watoto unajaribu kusomesha international school, ukifiatuka tu hivi, hata ile inaitwa aje ile inaitwa hata nkoroi hawezi ingia. Juu bibi anabaki cabbage, hakuna kitu anaweza kwa maisha. Ulimshusha, ulimuonyesha yeye ni bure, hawezi chochote, afikiriagi. Unajua kwanza ukitaka kumalizwa unamalizagwa na mtu wa karibu. Unaona utoke hivi kwa barabara utukanwe na mtu, haikuingiagi. Gai, acha utukanwe na huyu mnakaaga na yeye. Inakaaga ni kama kuna siri anajua na ndio amekwambia. Leo nikaja kwambia mjinga wewe, tutatwangana ngumi mbili pale maisha iendelee. Huyu akwambie na Nkasha unakuwaga mjinga sana. Hiyo kitu ukienda ukikaa hivi unasema na yenyewe juu huyu ndiye tumekaa na yeye. Labda kuna kitu anajua kunihusu yenye sijui, yenyewe mimi ni mjinga. Kweli ama uongo? Kwanza wadada, kama hamjui, ukitaka kujimaliza tukana bwana yako. Anakuaga anakuamini bila kukuambia. Bwana yako anakuaga anaamini maneno yako bila hata taka ujue anaamini, lakini ukimwambia jambo anaendaga nalo likimkaranga tu. Anajua kuna kitu bibi yangu anajua kunihusu. Kama kuna mjinga kwa hii dunia ni huyu amesimama kwa kioo. Hiyo kitu utaamini sana sababu umejiambia. Sasa kuambiwa na bibi yako ni kama kujiambia. Kwa hivyo hebu chunga maneno sana. It will live with them juu mwenye ameisema mwenye amesema hiyo maneno ni zaidi ya mzazi. Unajua mama yako anaweza kuambia mjinga wewe, alafu ucheke tu useme si mjinga uzaa mwingi. Lakini huyu mtu mwenye ilikugharimu pesa na mbuzi kadhaa na wazee na magari kumwendea juu ni wa dhamana, akuje kwako. Unajua bibi kwanza mwenye umegharamikia Anakuwaga ni kama the biggest achievement of your life as a young man. Si ni kweli? Alafu akuja kwako akuangalie hivi, akuangalie hivi, siku moja tu akwambie kama kuna mwanaume bure kwa hii dunia ni wewe. Hiyo kitu itokagi. Sasa mwingine anasema basi nishapata ya kummaliza nayo. Nikitoka hapa nitamwambia hivyo akufe mara moja. That brings me to my next point, bitterness. Bitterness. Love is a very delicate thing. Love can easily turn to hatred very easily. Upendo ugeuka chuki haraka sana bila hata watu kujua. Umenielewa? Bitterness, unaona hayo mambo unakaa ukiweka ya yale umefanyiwa, yanaanzaga kukoroga kile kisima uliita upendo mwanzo. Na upendo huwezi kaa, yani huwezi enda flat. What happens ni upendo ugeuka chuki. Na najua watu wengi hapa as I speak, you're living with your partner hoping for their downfall to prove a point. Nimeongea Kizungu, turudi kwa Kiswahili. Kuna watu wengi munaishi na partner na juu ya mambo ameikufanyia, you're in deep within your heart unangoja biashara yake ianguke ama jambo lifanyike, ama wengine wenye amejua bwana yangu ametoka nje anatamani akufe. I know what I'm saying. Dada anakuja anakwambia, pastor, mimi nataka unisaidie tuombe bwana yangu akufe niolewe. Sababu mnadhani naongea for the sake ya kuongea. Kaniambia mambo huyu mtu amenipitisha, kumuacha haitoshi, naweza taka kumuacha kwa mchanga. Na ukiangalia watu wako na watoto wanne, walizaa watoto na chuki. Walizaa watoto na chuki. Si walikuwa wanapendana? So hii chuki ni shetani hupenda kutumia revenge. There is something the Spirit of God taught me another day, kaniogopesha sana. Nilikuwa na uchungu kama mwanadamu juu ya jambo lilikuwa limetendeka. Roho Mungu akaniambia nikiomba tu, actually ilifanya nishindwe kuomba from that. Nikaacha nikakaa chini ya all 1 hour tu kwanza nitafakari what have I been told. Nikaambiwa, pastor, revenge, realm, ukiingia realm ya revenge umeingia realm of demons. Umesikia? The moment umeingia realm ya revenge, umeingia realm ya mapepo. Hiyo pepo ukaa, yani ukiingia that territory, demons wait on bitterness to use it. Sasa zitakaa ziki, oh, Karo uko na uchungu na yale Ngasha amekupitishia. Sasa nangoja tu useme kazi yake iishe, nitatimiza. It's a very dangerous territory to be in. Learn to forgive. The more you're taking in that pain, the more you're suffocating yourself. Itafika point uta act your bitterness out. The moment you're acting that bitterness, utageuka mchawi na utajirogea kitu chako mwenyewe. Hebu hiyo bitterness uko nayo toa kabisa. Hata kama ulifanyiwa nini, we bora mko hai, sameaneni muanze maisha upya. Kweli ama uongo? Tukajasema for every wrong umefanya ndoa ivunjike. Ni gani itakuwa hapa leo? Hebu ambia mwenzako nisamee sana. Nisamee? Nisamee sana. Ile mbaya ni dhambi za ukatili. Ile ya kurudia kwa sababu unajua kusameheana iko, hiyo ni makosa sana. Na kiboko ya Mungu hutaiepuka. Now, hatuwezi maliza kila kitu leo, but number 9 lazima tuongee. Genesis chapter 2 verse 21 and 22. Alafu tutamalizia na one exercise.
Usingizini, akatwaa ubavu wake mmoja na kupafunika na mahali pale kwa nyama. Na huo ubavu Mwenyezi Mungu aliutoa kwa huyo mwanaume akaufanya kuwa mwanamke, akamleta kwa huyo mwanamume. Ndipo akamleta kwa huyo mwanaume. Ndipo huyo mwanaume akasema, naam, huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu, huyu ataitwa mwanamke,
Sorry, kwa sababu
kwa sababu ametoka katika ametolewa katika mwanamume.
haya. Hawezi patikana wote hivi. Sunday nitawaambia, lakini sio hii Sunday.
Nitawaambia Sunday ingine, nitaweka Sunday ingine haraka haraka. Kwanza tuponya ponye mambo haraka haraka, alafu tushike njia. Now, Biblia inasema nitumie nani? Acha nitumie Preston na Mrs. Preston. Neno linasema Mungu akachukua Preston, weka pale hizo. Akachukua Preston. Okay, hii lugha yote ni ya mafumbo. Akatoa ubavu wake, ni fumbo tu. Akatoa ubavu wake, akamfunika, kisha akamuumbia, statement akamuumbia. Kuumbia mtu kitu lazima utake kujua tamanio la moyo wake ni gani. Nikisema ninakuundia kiatu, siwezi kuundia hii nikiangalia ni size 42. Siwezi nikakuundia size 48 ama size 39. Nitakuundia hizi ni 42. Hii ni 42. Haya, nikikuundia na kuundia kwa sababu itakutosha. So Mungu alikuwa anaumba Eve bila hata kuuliza Adam, juu Mungu alikuwa anajua matamanio ya moyo. Then Biblia inasema wakati aliamka, Mungu akamletea yule mwanamke. And something simple doesn't haita sound kiroho, but something very simple. Kumleta tu hivi. Huyu hakumuuliza jina, hakumuuliza mambo mingi, alimuona. Haleluya. Kama umeketi kando na dada, mwambie alikuona. We, kimwire, mwambie alikuona. Na kama umeketi na wako, mwambie nikukuona, nilikuona. Asikudanganye alinenewa na Mungu, alikuona. Ya kunenewa na Mungu ilikuja after. Hata mimi niliona wangu nikaenda kuuliza, ndio Mungu akaniambia ni yeye. Lakini inaanzaga na haleluya. Kuku anaingia kwa mtego tu vizuri. One two go, sema ni kuona. Alipoona ndiye akasema bas. Sasa huyu, sasa hii ni nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu, basi huyu ataitwa mwanamke ama mke wangu. Wadada, hii ni kamsomo kwenu. Wanaume sisi kile kinatutawala hata tuombewe, inaitwa macho kurora. Sasa ni nini mnaniangalia mbaya? Na sisemi hii ya utembeage ukiangalia wanawake wa wenyewe mpaka unaangusha magari kwa mitaro, nduthi zimeingia huku kwa mitaro. Si hiyo. Okay, wanaume wenye wako hapa, niambie ukweli. Kile kilifanya uchague huyu mnakaa na yeye ni nini? Usiseme hard work, hata hiyo hard work ni kuona uliona. So watu wa kuona hoya, nione kwa mikono nisione kama mimi nime backslide. Mimi ni kuona na nikaona anakaa vile natakaga. Na hiyo kutakaga inakuwaga imewekwa na Mungu ndani ndio ikuelekeze kwa ule mtu Mungu ame. Sasa hapa ndio shida iko. Abigail, huyu ndiye akuone kuna vile ulikuwa unakaa. Roho yake inaweza sumbuka sana ukianza kukaa vingine. Hamjui kule nina drive, lakini tutafika. Preston, naongea hivi kwa sababu ya wadada wenye wanajiachilia kwa sababu washafika kwa ndoa. Hapo ndio nilikuwa nakuja. Ulijiachilia unakaaga kama gunia ya waru imekokotwa. Ati sasa juu ulinioa lazima utanibeba mpaka mwisho wa safari. Kutoka mavazi, kutoka nini. Nakwambia ikiwa alikupendea makeup usiiweke mbali. Haleluya. Ikiwa alikupendea usafi usibadilishe. Juu the moment hiyo picha aliona itaisha, roho yake huanza kuhama hata bila yeye kujua. Hey, amen. Nilikuwa nadhani zitakuwa mingi hapa, lakini juu amen nyingi ni za wadada ndio maana haziko. Huwezi niambia siku ya kwanza ndio akupende. Kuna vile tu ulikuwa umevaa hata mtu mpaka anaangalia anasema, ai, yenyewe naweza taka ule asiende huko, anaenda aende kwangu. Si ni kweli? Siku hizi Wewe na shosho wa makaa kwa kijiji hakuna tofauti. Leso ya buluu, eh? Na ingine ya hata na sengenge ling'ombe. Kuna watu bado, kuna watu wako na shuka ya ile ya KANU. Alafu imechorwa Kamotho. Unakumbuka Joseph Kamotho, Minister of Education? Yani unajiachilia tu fua. Sasa mpaka mtu anaona nilioa nini hii? Don't change. If you change, change for the better. Women, please. Ebu jipodoe mpaka uzikwe. Wanaume hoya. Siko hivyo? Why? Wanaume tunapenda kuringa sana na mabibi zetu kama hamjui. Nikiona wangu wakikaa vizuri hivi, ai, ninatembea hapa nikiwa nasikia yenyewe, muangalieni. Ona. Nikimnunulia dress mzuri nasikia kumwambia twende, twende mahali, twende somewhere. Na ile siku yenye amevaa gunia zake, utamwambia tutoke hivi twende, ndio unamwambia afanye hivi, nakimbia hapa nakuja wapi? Sasa hiyo unajua mnaenda place moja lakini hutaki muonekane na yeye. Wanaume wale wanapenda kuringa na mabibi zao kama mimi, hoya. Alafu amen. Iko hivyo. Najua hii kitu mnaichukulia kama ni jokes, lakini ladies, you must remain attractive to your husband until you go to the grave. If you stop being attractive to him, someone else will try to be attractive to him. Juu si wewe pekee uko na figure 8. Sio wewe pekee, kama ulijiachilia, wewe ni shida zako. Ujue si wewe pekee mweupe. Haleluya. Na sisi wewe unalipa salon, si ni yeye? Msumbue atoe pesa. Sasa akikataa kutoa utamwambia hii nywele imekaa hivi juu wewe ufanye nini? Au nipati please. Mnaona kama hii kitu si ya kiroho, but I'm telling you it is breaking marriages. Juu most women are complacent. Kizungu rahisi ni complacent. Unaingia kwa nyumba unajiachilia. Kuoga ni ile siku nitaamua. Eh? Ile siku unakuja na kabasin kando kando ya kitanda, kabasin, na mmeshinda shamba. Unakuja na kabasin, unakalia kitanda, unaingiza mguu, unafanya hivi, unaingiza ingine. Alafu unavaa kama mtu anaenda Jupiter. Chui, unaingia. Wewe cheka, lakini iko hivyo. Na si uliona ikifanywa hivyo ushago? Alafu una import hiyo mapepo Nairobi. My friend, tafadhali, dada, remain attractive to your husband. Esi, remain attractive. Okay, ongea tu kweli wa Mungu. Ukiona huyu dada amevaa hivi unasikia aje? Eh? Na ile wakati hapo nyuma, kuna wakati hapo nyuma, si saa hii, hapo nyuma alikuwa na turasta twa brown, alikuwa na fulana ya brown na skirt yenye ilikuwa inakaa either black au kitu kama, na ilikuwa inavaliwa every Sunday. Ilikuwa inakaa corduroy every Sunday. Hiyo ni miaka 9, I remember. Saa hiyo mlingetembea na hivi ukisema my wife. Ulikuwa unatumana funguo. I remember akiwa na rasta. Sema hebu we nipeanie funguo niendage. Mbona huko unamwambia juu church imeisha twende home? Ni juu huko unajivuna. Saa hii vile amekaa hivi, unaweza kuwa hata wewe unatembea hivi unasikia kwanza wacha tusiende na hii njia short. Tutembee hii yenye hii ndefu. Watu one. Kwanza mkitembea tembea hivi unarudi nyuma yake. Unamwangalia why? Sisi wanaume tuliumbwa kuona. Ateke
Mali safi.
Mali safi lakini ibakie hii peke yake. Wewe kia umejiachilia, unakaa mtu anaenda kufa kesho. Hapana. Wanaume kama iko hivyo ni supportini. Wanaume kama hiyo kitu mlikuwa mmeshindwa kuongea na hivyo ndivyo kuko, semeni saa hii. Iko hivyo. Amen. Na hata sisi wanaume si ati uanze kukaa kukaa ya bibi yako. Ulijiachilia mandevu zingine hata hazitoshani, ziko sijui wapi. Ai. Bwana asifiwe. Weka chini sasa. Hiyo kama haijakushika ni shida yako. Make sure, just make sure. Make sure please.
Remain attractive to your husband. Wacha iwe siku zote, hata akiona mtu nje atakumbuka niko na mtu nyumbani. Kana? Siko hivyo? Wacha akiona mtu akumbuke niko na mtu. Na kwani makeup inachimbwa kwa mashimo? Yule mwenye alipenda makeup. Sawa sawa, unajua kuna mtu usipopaka makeup mambo si mazuri. Unajua hatukuumbwa the same. Kuna yule asipojipakapaka kitu akai nini? Kwa hivyo kama alikuona umejipakapaka paka, kaa vile yeye anatakaga. Ndio Biblia inasema, ndiye akasema kweli huyu ni wangu juu ametolewa ndani yangu. She is fulfilling the desire of my heart. Nikimuona vile alivyo, na sisemi tukavae uchi kwa barabara ndio mwanaume aende akifurahia. Hapana, hiyo nayo ni kuvuka mipaka. Lakini ndugu shosho ya, usijifanye shosho ya bwana yako. Amen. Niliambia watu tukiwa kule kwa mabati. Unaona hii t-shirt ya kulala nayo yenye shingo hata hujui uingilie pande gani juu shingo imerefuka imetoshana na hii side ya, yani t-shirt yenye unaweza ingilia anywhere utokee anywhere. Unaielewa? Tupa hizo vitu. Eh? Bwana asifiwe. Uko nayo? Uko nayo? Ya campaign. Ya green, ya NARC Kenya. Chama, mpaka chama iliisha, wewe bado umebaki nayo Jubilee. Inawaka moto hapa nyuma. Mwenge. Bwana asifiwe. Vitu zingine niwasomee neno tu Biblia. Mtaniruhusu? Hebu soma kitabu cha Proverbs. Proverbs chapter 7 ama 6 hapo. Nao wamama hawataki kujua ni nini wazee wanatependa. So wewe unafikiri atakaa na wewe jumulizana na yeye? No, wacha kumlazimisha. Biblia inasema hivi, na ndio nimerudi hapa. Inasema hivi. Mwanamke kahaba akakutana na kijana akamwambia, bwana yangu ashaenda na mimi leo nimekutafuta sana. Akasema, nimekitandika kitanda changu na nini? Mashuka imeraruka. Duvet yenye unaingiza kidole hii kubwa hivi unasikia krrr. Ukigeuka tena kidogo krrr. Ukiamka asubuhi kitu ya kwanza ni kutema vitu za blanketi. Pu pu pu. Bibi, uko wapi mpaka blanketi ikiraruka? Kama saa hii bado unatumia ile blanketi ya butterfly, we muroge. You are bewitched. Mnaijua ile nasemea, ile yenye unaamkaka ukitema. Pastor, umetukana maskini. No, hakuna matusi hapo. Ni wadada mwerevuke, malaya anasema yeye ameendea. Ameendea vitu za kitanda chake, ameendea, ametoka nje, akaenda nje ya nchi kuzitafuta. Alafu ametafuta manukato kuhakikisha hicho kitanda kinavutia. Siongei zaidi ya vile sifiki huko mnataka nifike, kuna pale natembelea. Why is she doing this? Na anaitumia, na inaandikwa kwa Biblia. Anaitumia ikiwa mtego, kumaanisha kitanda cha ndoa, wachana sasa na mambo ya kiroho, just physically kinafaa kuwa nini? Ha? Sasa wewe umelalia hiyo pillow yako na weave na wig ya miezi 6. Umeokota vumbi yote ya kware iko hapo. Unabadilisha hiyo kitu December. Pastor, aungemaliza na hii inakaa matusi. No, acha tuongee ukweli. Wanaume please nisipigwe, wanaume hoya. Mwanaume unajua yeye ni wa kualikwa. Anaalikwa nyumbani. Tunasemaga nyumba ni ya bibi. Akija anafaa akute bibi amehakikisha hiyo nyumba yake ni mahali ambapo mwanaume anaweza taka kukaa. Unaona huku nje wakati unaambia bwana yako rudi kule umetoka, gui ino. Malaya amuulizagi hata ulikuwa wapi.
Hata iwe malaya ameona mwanaume ametoka nyumba next ya malaya mwingine, hataki kujua. Yeye anajua huyu nikimweka vizuri, pesa yote ya bonus ya majani nitachukua. So akifika tu hivi kwa mlango, ambia sweetie ne woka, hataki kujua kama ni sweetie wa watu wangapi. Anamwambia, oh, leta koti. Koti inatolewa. Anaambiwa, nakwambia leo umetoa kajasho, acha nikuwekee maji uoge, ile wakati wa kuwekewa. Why is she doing this? Anataka kuiba roho ya huyu mwanaume. Sasa si tujifunze na hiyo. Hebu kama uko na dada hapo mwambie you must steal your husband's heart daily. Lazima uibe roho yake kila siku. Kila si ile ati mlizoeana. Mnaamka asubuhi nyote wawili mnagonga blanketi tu na yeye anagonga huku tu, mnatoka mnaenda. Mnarudi jioni mnaiokota huku chini. Yule atafika kwa kitanda kwanza ni yeye ataokota blanketi kule ilitupwa. Chui, anachukua anajifunika hii blanketi mnataka it. Okay, let me tell you, mambo inavunja ndoa hata si ya kiroho. Ni tu mambo tu tudogo tudogo, tudogo tudogo, small things. Nani ameerevuka mahali? Hebu enda hata wewe hakikisha hiyo nyumba yako iko kama ya huyo malaya. Juu hivyo ndivyo nyumba inafaa kuwa. Hivyo tu huyo malaya anaeleza hapo. Hii ndio inaweza fanya mwanaume akae kwa hii nyumba. Ndio anaitumia kusifu. Lakini kama mwanaume akifika jioni, kitu ya kwanza mavi ya mtoto kwa mlango. Nadhani sijaokoka. Eh? Oh, unadhani vile unaelewa huyu mtoto akimalizana na diaper yake ndivyo huyu anaelewa? Niambieni ukweli, wacha kunigomea. Nauliza swali. Wewe vile unaelewa diaper ya mtoto ndivyo huyu anaielewa? Mimi naweza enda mbio. Sasa mama amemaliza, ameikunja hapo, ametupa hapo chini. Amekaa tu, ameendelea kuona TV. Mtoto akimtapikia, anapanguza, anaendelea. Mzee akikuja anashangaa, hii ni nyumba gani hii tumeingia? Ni kanyumba ya umbo. Umeingia nyumba ya umbo ukipita hivi uone. Ama ninatumia maneno machafu. Wanaume iko hivyo. Lakini kuna mazingira ukifika tu hivi unasikia nimefika kwangu na sitaki kutoka. Hii nyumba kuna mwanamke kwa hii nyumba. Na alafu ujue sisi wanaume tuliumbwa tukikaribia wanyama kuliko kukaribia watu sana. Yaani wadada ndio mlitengenezwa. Sisi unajua kitu imeumbwa inafanywaje? Kitu imetengenezwa? Okay. Kuumba kitu unaumba aje? Kuumba kitu unaumba aje? Na kutengeneza? So madam, God took time. Hata wewe take time na wewe mwenyewe. Sisi wanaume tusipokumbushwa tu mambo twingine, unaweza kuta tu socks ilitoboka kitambo. Haukuona Mheshimiwa Michuki marehemu ako kwa media anasoma news, wakaona socks, wakafocus hapo. Hiyo socks huwezi niambia imeraruka hiyo siku. Juu ilikuwa imeraruka mpaka juu, imeraruka mpaka hapa. Sasa nikaza, kwani bibi, watu waliuliza aje kwa mitandao by the way, kama mtakumbuka, watu waliuliza aje? Waliuliza shida kumuhusu ama waliuliza bibi yake ako wapi? Juu watu wanajua mwanaume ni kimunyama tu, lakini bibi ni yeye anafaa kuwa huyo mkamilishaji wa hii kaujinga mwanaume alibakishiwa na Mungu. Haya. Sawa, finally Apostle na mtu wake, Preston na mtu wake, timu zote tatu zikuje hapa. Okota, muweke kwa bakuli yenu tuhesabu. Sawa sawa. Lakini kuna timer. Kuna timer. Tutaweka ile time mtatumia. Tutaweka timer ya dakika moja, 60 seconds ama 1 minute. So mkuje mbio, muokote, mucombine. Lakini kuokota hakuna kucollect. Ile ya kwanza kule ni ya nyinyi, ya katikati ni ya Apostle, hii ya mwisho ni ya Preston na mtu wake. Lakini sheria ni hii, lazima muweke pamoja, lazima muunganishe, muweke pamoja. Are we together? Ziwekwe.
Yaani hakuna mtu zake, lazima zikifika pale zikuwe zilikuwa zote ziende kama moja. One at a time. 1, 2, go. Oi mama hizo. We. Kamoja kamoja. We apostle unakota mbili wewe. Saa ikifika 6 uniambie. Oi, wale warefu mgongo iko mbali na ground. Wa Morgan kwani alisomea hii kitu? Ikibaki 10 uniambie. Apostle. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nivo. Haya. Za Tharaka Nithi ni hizi. Haya, kura zihesabiwe. They were done. Wangekuwa wamemaliza. Sawa. Hiyo imeisha. Ngapi? Tuiite ni kama 250. Apostle ako na 250. President ako na 198. Hiyo umesema ni 1? 155. Now, angalieni hapa tumalize huu mkutano. Kwa hizo 250 umeokota ngapi? Tusonge tuondokee speaker. Wewe nyinyi mko na 1 155. Haya. So niambie leo. Angalia hapa. Wewe umeokota ngapi? Haujui kwa nini na ni wewe ulikuwa unaokota na wewe? Umejua aje? Wewe umeokota ngapi? Kwa 198 wewe umeokota ngapi? Na wewe? Haya, wakati zimeenda pale zote zimekuwa za hiyo nyumba. Haya. Ikiwa mnataka kuishi vizuri kwa hii dunia, msishindane. Shirikianeni na hata msishindane nani analeta mingi, nani analeta kidogo. Bora mlitoka pamoja na mumemaliza hiyo safari pamoja. Hiyo nyungu mumeunda hiyo. Hiyo nyungu ni ya nyinyi wawili. Na munaweza ishi. The reason nimetaka tupate results ni sababu hii. Unaweza ishi siku zote ukikashifu apostle. Nani huyu? Wewe ndio umekuwa, nyinyi ndio mmekuwa na less. Unaweza ishi siku zote ukikashifu bwana yako, ni kwa nini anunui gari kubwa kama wanaume wengine? Ni kwa nini hakununuli ploti kama mwanaume mwingine? Lakini ukweli ni huu. Kama mumepata kidogo, mumepata mkiwa wangapi? Sijui kama umenielewa. Na mkitaka kupata nyingi, mtapata mkiwa wawili. Sasa usikae hapo ukisema hii nyumba ni mimi pekee naletaka pesa. Process ya hiyo pesa kufika kwa nyumba, kama huyo bibi hayuko, hata kama labda hajaajiriwa, ama huyo bwana hayuko na labda hajaajiriwa, hauwezi fikisha hiyo, hauwezi jaza hiyo bakuli. Nani ameelewa? Umeona umuhimu wa mwenzako? Ikiwa nyinyi mnataka kushinda wale, ni bidii yenu wawili kurudi pale tena katika kuokota pamoja. Lakini sisi tunafanyaga aje? Wewe hata kutoka nikae na wewe hata ni kushindwa tunashindagwa, wacha niende. Utaenda ukute bado watu umeenda kushindana na wao hawakufukuza wao. Bado apostle ako na Esther wanaokota na yeye. Sasa huyu hata kama alileta 50 ukaleta 100, sasa uko minus 50. Sika niko na mtu ameokoka hapa ananielewa kile nakwambia. Tafadhali shika mwenzako mkono. Bibi yangu hata wewe simama hapa kuhubiri, but she is my rock. Na bila yeye Na kile anafanyaga ndio niweze kusimama. I cannot do what I do. So I will not expect her to be standing kwa madhabahu ndio niseme niko na bibi ananisupport. No. What she does is more than standing here. Sijui kama nimeeleweka. Na nisiwahi mudharau ama nimfanyie madharau siku moja, kwa sababu kwa bakuli labda nilikuwa na mikono mirefu ya kukusanya. Amen. What if ilikuwa katika hii kuokota, wewe tuseme haukuwa, sasa enda ukae. Niambie, ungekuja kushindana na hawa wanaume eh? Hii ni mikono ngapi hii? 4. Niambie ushindane na hawa kuokota hizi karatasi, utaokota ngapi? Simameni. Mkishikana, mtaenda mbali. Na nilianza kwa kusema hakuna ndoa haiwezi function. Hakuna watu wawili hawezi kaanisha, inakuwa tu ni settings. Mkiset muamue kwamba tunakimbizana na hili jambo pamoja, hakuna mahali hamwezi fika. Nitamaliza tu kwa story kidogo tu ya kwetu nyumbani. Jirani ambaye alikuwa jirani nyumba kama tatu kwetu. Hiyo boma ilikuwa inaishi matusi, ilikuwa inaishi vita ya ni slope. Sasa ulikuwa unasikia matusi ikianza huko juu, unasikia brrr, wameteremka huko chini na mapanga, wameteremka tena wanapanda. Sasa one day katika hiyo kukimbizana ya bwana na bibi, jirani sasa, jirani mwingine akaingia kwa hiyo boma ati amekuja sababu amesikia kile kinaendelea. Actually ni maboma ya brothers. Sasa yule brother akaingilia vita. Hawa walikuwa wamekimbizana wakitukanana, wakafika huko chini wakaona ndugu yao amekuja ati kuingilia vita, wakashikana wakageuka, wakachapa ndugu yao, wakampiga wote wawili. Aliporudi kwake mbio, wakarudi wakaendelea kupigana. Nikasema this is marriage. You are fighting your battles, but you are fighting together. Common enemy, fight to common enemy, you fight. Ndio tuko na tofauti zetu, lakini kitu kisitoke nje kitutenganishe. Next time tutaelewa sasa how to protect each other from family na mambo mengine kama yale. Amen. Ambia Mungu jambo as we conclude this meeting. Nimekuchelewesha mahali udhaifu wangu umefanya usikimbie vile unapenda, nisamee, ninakuomba mpenzi wangu. Unaogopa kumuita hivyo? Wewe endelea tu kumuita nyina wolea. Hao watoto wenye mlileta katikati after 18, 20 years hivi, wametoka wameenda, mtabaki mkiangaliana. Kwa hivyo mwambie mpenzi wangu, ninakupenda. Ongea kwa sauti, mwambie hata kama unanikoseaga sana, hata mimi ninakukoseaga sana, lakini vile Mungu nisamee, nimekusamee leo. Umemwangalia vizuri? Anasema aje? Una usiachilie. Anaiga atia? Wangu wewe si ujijazie nikiwa hapo ni wewe naambia. Amen. Umemwangalia vizuri? Mwambie ninaapa mbele ya Mungu. Sema kwa sauti tukusikie. Sema naapa mbele ya Mungu, wewe tutazeeka pamoja. Narudia, ni wewe tu. Hata kama nimeiona wengine, macho yangu yako kwako na roho yangu nairudisha kwako. Umemwambia vizuri? Wengine sasa wanasema aki wangu angekuwa hapa aniambie juu hatujaongeleshana miezi 6. Eh? Amen. Haya, mwambie na kutoka leo zile karatasi kidogo ninaweza kuokota na zako nyingi, tukiweka pamoja ni zetu pamoja, na sitakudharau, zako zikiwa kidogo, zangu zikiwa nyingi, wewe ndio tumeshikanishwa na Mungu. Mwambie I love you.
Nakwambia Esther ameisema kutoka kwa roho. Wale wamehagiana, hebu hug huwa wako. Wale wamenionyesha vizuri. Hebu muhug. Unajua mnaishi kama wanyama wawili. Hebu muhug hata wewe. We, ndakwira. One, two, go. It is time. Geukia, geuka, geuka, geuka. One, two, go. Hebu muhug vizuri, vizuri. Oguo. Ako wapi mtu wa picha? May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mungu awabariki sana.